Amen. Nawaomba tukaweze kuketi katika jina la Yesu Kristo. Mchana huu wa leo nashukuru Bwana kwa wema wake, kwa uaminifu wake, kwa fadhili zake kuu. Haleluya. Nimeweza kutoka Mombasa usiku huu wa leo na Mungu amenipa safari ya amani, nikafika asubuhi hapa kazini nikasimama hapo ili nikaweza kujitayarisha na kuja. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa hiyo safari, na ni mwaminifu kuenda safari na kufika tena katika umbali huo wote ni Mungu. Haleluya. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya yale ametenda na kwa uaminifu wake, vita ambazo amenipigania, uwezo ambao amenipea. Haleluya. Amekuwa mwaminifu Bwana na nimeona akitenda kwa uaminifu. Haleluya. Kwa hivyo yeye ni Mungu wetu, tutamwabudu milele na tutamuinua milele. Neno la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ujumbe kichwa chake ni the power of overcoming. The power of overcoming. Nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda. Haleluya. The power of overcoming. Mtu ili ashinde jambo lazima awe na nguvu fulani. Haleluya. Waoga na walio dhaifu huwa hawashindi. Haleluya. Ikiwa hana nguvu fulani. Na inaposema tu nguvu, sio ile nguvu ya tu ya kuchukua tu kitu ama kuwa na uwezo mkubwa ule. Haleluya. Naongelea hata nguvu ya kimawazo. Haleluya. Kuna wengine wako na nguvu ya hekima, sio mdhaifu katika hekima. Haleluya. Kwa hivyo anaweza onekana mdhaifu wa mwili, lakini kupitia mawazo ambayo Mungu amempatia anaweza kufanya mambo mengi. Haleluya. Nguvu nyingine ambayo tumepatiwa na Bwana ni nguvu ya vipawa vyetu. Haleluya. Alihakikisha kila mtu hatamwacha bure na hataacha kila mtu dhaifu. Haleluya. Akahakikisha kila mtu amempatia kipawa. Haleluya. Waweza kuwa hujui chako. Kuna wengine wako na kipawa ya kuangalia. Kuna wengine wako na kipawa ya kuongea. Kuna wengine wako na kipawa ya kugundua mambo. Na mtu anaweza kubeba vipawa zaidi. Mtu hajatengenezwa ama hajaumbwa kubeba kipawa kimoja. Haleluya. Lakini Biblia inasema kupitia kipawa ya mtu Mungu atamuinua. Haleluya. Na kwa hivyo kuna nguvu ambayo imebebwa na vipawa vyetu. Haleluya. Na kwa hivyo wakati haujui kipawa chako waweza kuwa dhaifu. Haleluya. Na waweza kuwa kushindwa katika vita. Haleluya. Hasa hii vita inakuwa upande wa financial, unakuta sana sana imeunganishwa na kipawa ya mtu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie. The power of overcoming. Haleluya. Nguvu ya kushinda. Haleluya. Na nikasema waoga hata kama wanaweza kuwa na nguvu, nguvu yao haiwezi kujulikana na hawawezi kushinda. Haleluya. Maana muoga ni yule wakati mmeenda kupigana vita ama wakati mnafanya jambo, yeye ni kurudi tu nyuma, angojee wengine wafanye. Haleluya. Akiona hakuna kitu kinawadhuru, hakuna shida yoyote, ndio anaanza kusongea. Haleluya. Akiona kwanza hakuna kitu kinawadhuru na hakuna shida yoyote, ndio anaanza kusongea. Na waoga wasongaji haraka, ati kukimbia haraka, sasa ndio anakuja na anasonga tu akisikiza, akisikiza. Haleluya. Hadi anafika anakuta wakati mambo yashafanywa. Kama ni vita ilikuwa inapiganwa, anakuta ishapiganwa, ushindi ushapatikana. Haleluya.
Ndio, hawawezi kuachwa, hawawezi kutupwa, lakini hawawezi kuitwa mtu ambaye ameshinda. Haleluya! Kwa sababu ni muoga, na ndio maana Mungu anasema watu kama hao katika ufalme wa mbinguni watafungiwa nje na umbwa. Haleluya! Hawataingia, waoga hawaingii katika ufalme wa milele. Kama wewe ni muoga, ondoa uoga mapema. Haleluya! Ufalme sio waoga, ufalme ni wa mashujaa, watu walio tayari, watu walio na sura kama za mashujaa wa Daudi, waliokuwa na sura kama za simba. Haleluya! Walioweza kuchukua mikuki kwa mikono yote miwili, waliweza kupigana kwa mkono wa kuume na wa kushoto. Hawakuogopa. Hadi Biblia inawatangaza, inasema huyu alipiga hawa, huyu alipiga kiasi hiki cha watu akiwa peke yake. Haleluya! Wewe utatangaziwa nini mfalme? Wewe utatangaziwa nini na umeitwa na mfalme? Wewe utatangaziwa nini na umepewa kazi na mfalme? Utahesabiwa na waoga ama utahesabiwa kwa wale waliofanya kazi? Haleluya! Swali ni yako. Swali, naomba Baba tusihesabiwe pamoja na waoga, utukumbuke na utupe neema zaidi tukashinde. Mambo ni mengi dunia hii, lakini tusaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. The power of overcoming, nguvu ya kushinda. Haleluya! Nguvu ya kushinda imebeba mambo mengi sana. Haleluya! Na nitaguza mambo kadhaa, nitaguza mawili na Mungu akinipa neema tutaendelea zaidi. Na nguvu hii imebeba power of being born again. Haleluya, kuzaliwa mara ya pili. Haleluya, tumenenewa hapa na Yohana 1 ama First John 5 verse 44. First John 5 verse 44. Is it 44 or 4 to 5? Not 44. Hiyo haijafika huko. First John 5 verse 4 to 5. Inasema hivi, every God born person. Acha nikupe hii ndio. Every God born person conquers the world. Naomba nirudie, every God born person conquers the world's way. Huzishinda njia za dunia hii. The conquering power that bring the world to its knees is our faith. Hallelujah. The conquering power that bring the world to its knee. Hallelujah. Hebu tuangalie wakati mtu anaanguka katika magoti, huanguka katika magoti kufanya aje? To beg for mercy. Hallelujah. To beg for mercy. Hawezi pigia mtu magoti because no. Ingine ni kuheshimu. Unakuta ameheshimu, ameona I don't have even the power to stand before this person. Hallelujah. I have to go to my knees. Hallelujah. Ingine ni kulia. Unalilia msaada, I have to go to my knee to cry for help. Hallelujah. Kwa hivyo naambiwa hii nguvu ya kushinda dunia inafanya, hii nguvu ni imani, na imani inafanya dunia ianguke kwa magoti. Haleluya. Hey! Watu waliokuwa na imani walimtangaza Yesu, maana kila wakati alisema hey, Katika Israeli sijaona imani kama hii. Haleluya. Hata katika Israeli nimetembea sana, sijaona imani kama hii. Nimejionea dunia ikiundika, sijaona imani kama hii. Haleluya. Imani ya kuleta dunia kwenye magoti. Haleluya. Naendelea kusema the person who wins out over the world is simply the one who believes Jesus is the Son of God. Hallelujah. Because you cannot have faith and you don't know Jesus and you don't believe that Jesus is the Son of God. Hallelujah. Believing and having Jesus in your life, it is what makes us to have faith. Hallelujah. Ndio inafanya sisi tukuwe na imani, kumwamini Yesu na kumkubali kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hallelujah. Kwa hivyo there is a power of overcoming to those who believe that Jesus is the Lord, to those who have a faith in our God. Hallelujah. Maana Mungu wetu hupendezwa na watu kama hawa. Kwa hivyo wapendwa, kuna mambo mengi tu utayashinda kwa kutunza wokovu wako. Haleluya. Nawe ambao hujaokoka, kwa utayashinda kwa kuokoka tu. Haleluya. Na hii nitaiunganisha na the power ama power ya belonging. Kumbuke tuko the power of overcoming. Na kwa hivyo tumesema the power of overcoming and courage, power of being born again and the power of the belonging. Sasa niko kwa the power of the belonging. Hallelujah. The power of the belonging. Kuna kitu Mungu alinisaidia kuandika hapa. Acha nione kama nitaiona. I'm looking at it. I think iko kwa hii simu ingine, iko kwa ile simu ingine. But nilikuwa nasema hivi, ni maono nililetewa nikiwa nimelala na nikaandika, nikaamka nikaandika. Wakati mwingine hupenda naandika. Ilikuwa inasema hivi, there is a difference between belonging and following. There is a difference between belonging and following. Kufuata na kukua wewe ndiwe mwenyewe. Haleluya. Na nikawa nimeandika wale ambao ni wa kufuata waweza mwishowe kumalizia bila kitu na bila furaha. Haleluya. Because they are following. Na wale ambao ni wenyewe ama ni mwenyewe mwishowe humalizia na furaha. Haleluya. Wakati mwingine pia nikienda Mombasa niliandika hii ya kuwa success not the money that you have in the pocket, not a lot of money that you have in the bank. Hallelujah. Success, it is about what you have achieved. Hallelujah. Ilinikujia hivyo na nikaanza kuangalia, yes, you can have a money and thief can come one day and can take all the money. Hallelujah. Ikiwa hii kanisa, let me take this example. Ikiwa hii kanisa wakati wezi walikuja, ikiwa hatungekuwa tumenunua hizi vitu, tunakujaga tunakaa chini, alafu pesa tunakusanya tunaweka hapa mbele, zinajaa hivi. Saizi zingekuwa mingi, zingekuwa zimetoka, ha? Zingekuwa kamlima vizuri. Tunakaa chini tunaabudu Mungu tukisema sisi ni matajiri, ona pesa, ona pesa, alafu tunaenda. Mwizi angekuja angeweka zote kwa gunia, na kwa sababu kuona pesa tungeita hiyo ndio kuwa tajiri ama ndio kuwa umefaulu, angechukua zote tena tubaki tukiwa sasa tungeitwa maskini. Haleluya. Lakini because we Achieved so many things. Hallelujah. Alikuja akaona kuna speaker, kuna viti, kuna nini, akasema siwezi kuweza kuchukua achievement yote ya mtu, hata nikijaribu aje, sina hiyo uwezo, nitabeba kile ninaweza. Na kwa hivyo mwizi akabeba zile akaacha zingine, maana hana uwezo wa kubeba achievement yote. Hallelujah. Go to your house and look what you have achieved. Hallelujah. And that is your wealth. Aha. Unasikianga hata wakati viongozi wetu wa taifa wanaambiwa watahesabiwa vile vitu wako nazo, wajulikane utajiri walio nao, huwa zinahesabiwa zile vitu wamenunua, mashamba, mahoteli, nini, ako na nyumba hii, ako na nini. Hizo ndizo vitu zinahesabiwa, ndio yule mtu ajulikane kuwa ni tajiri, ni tajiri. Hata kama wataangalia pesa, kitu muhimu wanaangalia huyu mtu ako na nini na nini, ndio wajue, waanze kujiuliza, na kwa sababu ako na hizi vitu zote, hizi pesa alitoa wapi? Ikiwa ako na kitu cha bilioni 1, ako na mahali milioni 1, hii bilioni 1 inaweza toka kwa mwaka mmoja. Amebeba loan, amefanya nini? Haleluya! Na ndio wanaweza kujua kama ameiba ama amepata. Haleluya! Because achievement, yes, yaweza kuwa beyond what you are getting, but kuna level ikipita, wanajaribu kupima, wanaona this is not ordinary success. Hallelujah. Kwa hivyo success is what you have achieved. Na don't call yourself poor. Hallelujah. Because you have something that you have achieved. Hallelujah. Kama hata hujaachieve mambo mingi, you have a phone. You have a cloth. Hallelujah. You have a cloth. You can wear earring, necklace. You have it. That is achievement. Hallelujah. Kwani nani alisema hizi vitu zilikuwa zinavaliwa na maskini? No. No. Hallelujah. Ni vile tu sio ya gold, lakini ya gold inakuja. Ha? Si ndio mambo ya gold inaku na silver, but you have achievement that you see. You see. Hallelujah. So the power of belonging. The power of belonging. For example, my brother ako na duka na kuna watu umeandika. Hallelujah. Eh? Kuna watu umeandika. So wale ni follower. Wanafuata. Hallelujah. At the end wataondoka. Wasipofikiria kubelong, hallelujah. At the end yule mtu anaweza kuwa bure. Hallelujah. Ama anaweza belong, but inalingana na njia Mungu ametengeneza. One day nilikuwa mwaminifu sana kwa mtu mmoja, tulikaa na yeye. Alikuwa anaitwa Mama Ng'ang'a, tulikuwa tunakaa naye kwa salon, na nikiwa pale namfanyia kazi kwa uaminifu.